Finally we're here. Yani imekuwa ni muda mrefu tangia mwaka jana 2019. Yo my people, happy new year. Karibuni sana kwenye Clouds. It's a new season 2020 kwenye Clouds na mambo mengi sana yapo kwenye Clouds. We have Isnap, we have Msamiati, we have E Trending, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwepo na Tay, yani Shadei pamoja na Tay. Alright, kwa wale wapenzi wa kapuni basi mtakuwa mnafuatilia vizuri sana, especially kwa mwanadada Dora. Dora ni msichana ambaye anafuatiliwa sana, ana nyota ya kupendwa. Mimi mwenyewe nishakutana naye binafsi nikakuta kwamba she's a very good girl, anapenda kucheka. Ni msichana ambaye akitupia picture kwenye Instagram au ka video kadogo katika Instagram, basi watu wanampa shangwe la kutosha. Nikiwa sio kesi, Dora karibu kwenye Clouds.
Mimi nimeanza kupenda sanaa muda mrefu, lakini kibongobongo sanaa yetu ili mpaka utoke, yani ufanye kazi ya ziada, si upitie kaole, si ufanye nini. Lakini mimi namshukuru Mungu, nilikuwa napenda sanaa lakini sikuwa najua kama nitatoka mapema hivi, kwamba nitaanza kuigiza. Lakini ni mtu tu ambaye aliniona akaona na kitu ndani, akanifanyia kunipeleka kwa bosi wake ambaye ni Lamata sasa. Namshukuru Mungu, namshukuru pia kwa sababu amenifanya kuwa hapa, nimetimiza ndoto yangu mojawapo.
Okay. Na kwenye uigizaji wako unavutia zaidi. Mtu akikuangalia na vitu ambavyo unavifanya ni tofauti kabisa. Wengine wanasema kwamba kwanza kwenye zile scene za kulia wanakuona kabisa Dora ni mtoto mdogo kabisa, na anababaikia wanaume. Oh, mimi nakutaka, mara unaanza kuchamba wanaume kwamba wewe wanaume lazima wanukie. Ni part gani ambazo wewe mwenyewe unazifeel kwamba ukizi act unajiona kwamba huyu ndo mimi?
Mimi ni zote, yani na enjoy. Ila tu kila siku nazidi kuwa surprised kwa sababu kuna zingine nilikuwa yani nasema hivi mimi nitaweza kweli kufanya. Baadaye mwisho wa siku nikisha shoot imeisha ndo najua kama kweli mimi naweza. Nakuwa na ule woga, si unajua kwa mara ya kwanza vitu lazima viende tofauti ambavyo, lakini nikishafanya hicho kitu watu wananiambia mbona kama unaweza, unaweza. Kwa mfano ile scene ambayo nilishoot na Jordan, Romy Jons, ile ambayo nilikuwa namtaka, ile ilitrend sana.
Hey, unalia.
Ya, kitu ambacho mimi mwenyewe kilinishtua kwa sababu ile scene sikulala, nilikuwa naiwaza. Hivi huyu mimi nafanyaje? Unajua zile mambo haya mimi vipi, yani kwa mimi mwanaume mpaka nakuelewa, yani zile nilifikiria sana ile scene kwa sababu Romy Jons kwenye uhalisia ni mshua, namtaga mshua. Kwa hiyo imagine unapewa scene na mshua wako, unamtaka kimapenzi. Kwa hiyo ilinisumbua kidogo, lakini namshukuru Mungu.
Okay. Si kwamba kwa vile mmezoeana labda hata ikifika kwenye ile part unajua kwamba it's acting, ama kwenye kule kujilegeza tena pale, maana lazima ujilegeze ujidamshishe.
Kuzoeana ni Romy Jons ni mcheshi, alafu pia Lamata anatutengenezea mazingira ya kuzoeana sana tukiwa kwenye location, hata nje ya location, hata kwenye magrupu yetu. Kwa hiyo anatutengenezea kitu. Kwa mfano mimi nilivyokuwa mgeni pale, yani nilikuwa sijazoea watu wengi, lakini kuna mazingira ambayo anakutengenezea director, unazoeana na watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na ni kizuri sana.
Na wasanii gani wa muziki unawapenda wewe?
Wangapi? Wangapi unataka?
Wowote wale unaambia nampenda fulani fulani fulani.
Okay, nampenda Harmonize, nampenda hey. Ni wengi, nampenda Country, nampenda Barnaba. Au ni watatu?
Okay. Na ukipewa nafasi ya kujieleza hisia zako kwa mwanamume, ni mwanamume gani ambao wewe unatamani sana kuwa naye ama kuongea naye ama ni crush wako?
Mimi sina crush kweli. Mimi
Muongo eh.
sina crush jamani.
Ni mwanamume gani yani unamwona huyu unaweza nikaongea naye vizuri?
Amefariki crush wangu. I swear, niko serious, amefariki. Mimi nilikuwa nampenda Nipsey.
Wa bongo bongo?
Bongo bongo. Bongo bongo crush wangu. Wow. Hadi sasa. Sasa kama sina nafanyaje?
Lazima atakuwepo kidogo.
Kibongo bongo labda Harmonize.
Mwenyewe unatamani sana upate kale kanafasi fulani ujimalize kidogo.
Nilikuwa nakatamani lakini sasa hivi ni ameoa. Sara mimi ni wifi yangu, tunaheshimiana. Kwa hiyo Zile ngumi jamani, Mr. kabisa. Ni mimi yule shemeji yangu saizi.
Okay. Cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds, eh?
Mimi nawapongeza kwa sababu kazi kubwa mnafanya. Before hata sijawa msanii, sijawa Dora, nilikuwa najua kuna Clouds. Clouds inashika sehemu kubwa, inajitahidi kuwa level zingine. Unajua zile. Mna competition kubwa sana, kitu ambacho sehemu zingine sio sana kama hivi.
Alright, leo kwenye Sanuka ambapo tunatumia maneno ambayo yanatumiwa mtaani au pengine maneno yapo kwenye ngoma za wasanii. Leo tucheki Bombardier. Bombardier ni ngoma ya msanii Dully Sykes kupitia kitaa. Bombardier anamaanisha nini?
Naitwa Isaac Neyman, ni mwanafunzi wa British School. Kwa ukweli ninavyojua Bombardier, Bombardier kwanza ni neno ambalo linawakilisha au linasimama badala ya kampuni fulani. Bombardier ni ndege ambazo tukiangalia rais wetu Magufuli amekuwa akizileta hapa Tanzania. Kwa jinsi wasanii kama msanii Dully Sykes alivyotumia Bombardier, anaweza akawa ametumia kama kumsapoti Rais Magufuli kwa kuleta hizo ndege, lakini pia tunaweza kusema kwamba anaweza akawa ametumia misamiati ya Kiswahili kuwakilisha neno lingine, kwa sababu tunavyojua Kiswahili ina maneno mengi ya kila aina ambayo yana tafsiri tofauti tofauti.
Hao walikuwa ni raia mtaani wakisanuka kuhusiana na Bombardier. We have Dully Sykes akitusanua kuhusiana na Bombardier.
Okay, Bombardier nilichomaanisha nimemaanisha maumbile. Maumbile natengeneza kitu bombadia, bomba, bombadia. Yes, ni hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi leo mimi leo na nikini bombadia, najua nasifu inapenya pote kote pote nafika, ndio ndege ya kwetu hiyo Shadea, au unasemaje? President, rais wetu kapigana ipasavyo mheshimiwa mpaka kutuletea Bombardier, ndege ambazo hata nafikiri majirani zetu wao wananunuaga used, si ndio? Sisi mpya kabisa katuletea mkubwa, uongo?
Asante sana Dully Sykes. Next up kwenye Clouds E we have eSnap pamoja na eTrending. Nikimaanisha kwamba eSnap ni zile pictures ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, then tunazileta kwenye Clouds E, au pengine sisi Clouds E tunazichagua na kuzileta hapa kwenye Clouds E. Umeona bana? Lakini pia we have eTrending ni stories ambazo zina trend kwenye mitandaoni. Sawa bana. Mr. kuongea mengi, Tay, karibu sana.
That's right. Leo kwenye eSnap tuna picha hii hapa. Hebu icheki vizuri hii picha. Unaiona vile ambavyo inapendeza eh? Unaona ambavyo ina mvuto wa tofauti kabisa. Hii picha bwana imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, tukaona okay fine. Sie Clouds ni nani mpaka tuiache iende pembeni? Tukasema lazima tukusogezee wewe hapo kupitia Clouds E ya Clouds TV. Ukicheki jinsi ilivyo, kama kwa sababu Tausi the way anaonekana kama mtoto hivi kwa muone, kwa maumbile, si ndio? Sasa ajabu inakuja the way katumbo kameenda mbele, the way picha inapendeza. Labda mwingine angeweza kuwaza kwamba okay fine, Tausi na picha yake atatisha, Tausi na picha yake atakuwa wa ajabu, au Tausi na vile umbile lake lilivyo, jamani jamani, lakini imekuja kuwa tofauti sana. Yani ukiangalia ni picha fulani ambayo inakuonesha vile ambavyo amependeza Tausi, vile ambavyo Tausi yuko very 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 sweet, naweza nikasema, si ndio? Kwenye eSnap tukasema lazima tukusogezee bonge moja la picha. Una picha gani nyingine ambayo wewe unaiona ina utofauti? Unaweza ukashare na sisi, unaweza ukatutag tu pale Clouds E au Clouds TV, alafu sie tutaifuata hiyo picha na tutaangalia details zake, tutaona utofauti wake, tutaibless kupitia eSnap ya Clouds E. By the way, we have stamina kwenye e-trend ya Clouds E. Sehemu moja, weekend ilikuwa na mambo mengi sana, si ndio?
Mara baada ya kuachia Usiwaze, basi mitandao ikachafuka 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 sana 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 sana. Achana na mitandao kuchafuka, achana na masuala ya ndoa, huyu kakimbiwa, sijui mchezaji wa Simba kafanya nini nini, achana nayo. Issue ilikuja pale ambapo MC Pilipili akataka kuanza kama kujibu mapigo ambayo ameyatoa Stamina kwenye ngoma yake ya Usiwaze. Hapo ndo ambapo kidogo Stamina kama amechafukwa naye. Yani MC Pilipili kila akiojiwa anamwambia Stamina kwamba Stamina, hayo ni matatizo yako wewe, usitake kushare na sisi. MC Pilipili anajaribu kuonesha hata kutuambia hata ile milioni 8 ambayo alikuwa ameitoa kwa ajili ya Philomena, na kwamba yeye na Philomena ni watu poa sana, yani hawezi hata kumsonya Philomena. Hebu ichukue hiyo. Yani hiyo ni MC Pilipili anasema kwenye interview kadha wa kadha, na moja kati ya interview ambayo amefanya na Simple kafunguka mengi sana alipokutana na kamera ya Clouds.
Ndoa yangu mimi ni ndoa ambayo imetiwa raha, imetiwa radha, imetiwa nakshi, imetiwa furaha za aina yake. Na mimi nafikiria kila nikimwangalia Philomena naona kama ningemuoa miaka 5 iliyopita hivi. Stamina hakupata nafasi nzuri ya kumsoma mkewe, kwa sababu unajua harusi ni jambo la siku moja, lakini ndoa ya milele, ndoa ndio iko muda wote, ndoa ndio inatakiwa iwe possibility ya kwanza. Kwa hiyo kama kuna kijana yote ambaye hajaoa ambaye anatuangalia, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uangalie, maisha yangu na mke wangu yatakuwaje. Usiangalie picha za mke wangu siku ya harusi, nitakaa hivi, nitakaa vile, mke wangu atakaa hivi, bibi yangu atasogea atalala hapa kifuani, itakuwa hivi. Harusi ni jambo la siku moja, ndoa ya miaka 100.
Ile kitu ikampa hasira sana Stamina. Kupitia page yake ya Instagram basi kaandika mkeka. Ukisoma ule mkeka una mambo yafuatayo. Moja, kama unaonya kwa MC Pilipili. Mbili, kama anatoa angalizo kwa MC Pilipili kile alichokifanya. Tatu, kama unaacha laana kwa mbali kwa MC Pilipili. Hebu icheki vile ambavyo Stamina ameiweka kwenye page yake ya Instagram akiwa na mind ya MC Pilipili kuingilia mtazamo wake na maono yake na kumkanya kwamba mwanangu, hata upo kwenye ndoa watu watahifadhi ya maneno, afu mwisho wa siku itakuja kula kwako. Hii story imekuwa kubwa sana weekend by the way, lakini story kubwa kama hizi utaendelea kuzipata hapa hapa kwenye E-Trending. Mimi nitaendelea kukusogezea, lakini Shadei ya mtoto mzuri ataendelea kunipa hapa, alafu mimi naichukua naisogeza pembeni. Tei hapa.
Tei amefunguka vizuri kuhusiana na Isnap pamoja na E-Trending. Kama unadhani picture yako ni kali, basi tucheki katika Clouds TV, @CloudsTV Instagram, au pengine #CloudsE. Thank you very much for watching Clouds E. Tupo sana kuanzia Monday to Friday kuanzia saa 1 mimi na Tei. Ni wewe tu kuchukua remote yako na kuangalia Clouds E kupitia Clouds TV.